Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja leo. Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea hapa katika dimba la Ilulu mkoani Lindi, wenyeji Namungo FC wakiwakaribisha wanamangushi wagosi wa Kaya Coastal Union. Mchezo huu utakuwa live hapa hapa katika dimba hili la Ilulu mkoani Lindi, na matangazo yatakujia hapa hapa hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, atakufikia popote pale ulipo, lakini make sure una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote kitakachoendelea hapa katika dimba hili kwa siku hii ya leo. Ni mchezo muhimu katika upande wa Namungo FC ambapo anapambania top 4 kwa ajili ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini katika upande wa Coastal Union yeye atapambania kusalia ligi kuu Tanzania bara. Lakini ukiangalia katika mchezo uliopita wa Coastal Union alicheza na Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa na kuchezea kichapo cha mabao 3-0 na kwa kabidhi Young Africans ubingwa. Na ukiangalia mchezo uliopita katika dimba la Ilulu, wenyeji walikuwa ni Namungo wakiwakaribisha Polisi Tanzania, mchezo ambao ulipigwa majira ya saa 10 jioni na mtarango ulimalizika kwa Namungo kupoteza mchezo kwa mabao 2-1 na kuwapa alama zote tatu Polisi Tanzania. Leo tupo hapa katika dimba hili la Manungu hapa hapa, mchezo wa pili Namungo anacheza akiwa nyumbani, na mchezo huu atapoteza dhidi ya wagosi wa Kaya. Haya yote yataweza kujulikana ndani ya dakika 90 mara baada ya kipenga cha mwamuzi kutamatisha dakika 90 za mchezo. Ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Namungo yupo nafasi ya 4, yupo nafasi ya 5 akiwa na alama 37 michezo 27. Anacheza na Coastal Union ambaye yupo nafasi ya 9 michezo 27 alama 34. Huko chini kabisa kuna Mbeya Kwanza hatihati ya kushuka daraja akiwa na alama zake 24 michezo 27. Huko kileleni kule kuna Young Africans ambaye mpaka sasa amechukua ubingwa, lakini kikosi kilichopo uwanjani cha Coastal Union mpaka sasa kilichoaminiwa na mwalimu kwa ajili ya kuivaa Namungo FC katika dimba hili kuna Mohamed, kuna Shiga Milaji, Amani Ida, Pasco Akpan, Abdul Vincent Adam pamoja na Amza. Katika upande wa substitution kuna Mbisa Gustafa Idrisi, Ziwa Ambrose, Chambo Benedicta pamoja na William. Hiyo ndio lineup ya wagosi wa Kaya iliyopo uwanjani mpaka sasa kuisubiri kipenga cha mwamuzi kwa ajili ya kuanza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini katika upande wa Namungo FC kuna Chembeja, Manyanya, Emmanuel Charles, Mangingi Shamti, Abdulrazak Shiza, Ramadhan Kichuya, Nyenye Faraja, Fajala Masawe pamoja na Bwezi. Katika upande wa substitution kuna Kisu, kuna Mgunya, kuna Maliki, Super K, Ramadhani Kikosi, Lucas, Lusajo pamoja na Obley Chilwa. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Namungo FC kilichopo uwanjani mpaka sasa kwa ajili ya kusubiria dakika 45 za kipindi cha kwanza, na matangazo yanakujia kupitia hapa hapa Henge TV. Nikusihi sana endelea kusubscribe, na kama bado hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea kutokea hapa katika dimba la Ilulu mkoani Lindi. Ni mchezo muhimu kwa Namungo FC, ni mchezo muhimu kwa wagosi wa Kaya Wanamangushi, wanahakikisha leo wanaondoka na alama tatu, lakini pia na Namungo FC wanahakikisha leo wanaondoka na alama tatu ama watagawana alama moja moja. Haya maswali yote yatajibiwa mara baada ya kipenga cha mwamuzi cha dakika 90. Moja kwa moja napisha kidogo na kisha tutakuletea matangazo ya moja kwa moja mara baada ya kipenga cha mwamuzi safari hii ile ya dakika 45 za kipindi cha kwanza itakapowadia.